Kwa mara nyingine, benki ya Imperial imetajwa katika taarifa ya masuala ya kifedha na gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge.
Intra-bank transactions in most banks, that is transactions within banks, are somewhere in the order of 15 to 20%, where 80 plus percent is outside. Actually, in this bank, it was something like 70%.
Benki ya Imperial kwa sasa imefungwa kwa umma huku mameneja walioteuliwa na Benki Kuu ya Kenya wakiendelea na uchunguzi zaidi kuhusu biashara yake iliyokiuka kanuni za benki.
Are we interested in the brand, in the name Imperial Bank? The answer is no. I don't think, except for the shareholders, the depositors, all they care, all they really should be concerned about is their own deposits. I mean, why does it matter to you which bank it is? You want your deposit back, and that's our business, to help you, meaning the depositors, to get their value back.
Aidha, baadhi ya wabunge wamethibitisha nia yao ya kuweka sheria itakayodhibiti viwango vya riba ambavyo benki zinawatoza wateja. Katika kikao chake na wanahabari, ilibainika wazi kwamba pendekezo hilo halijampendeza gavana.
The central bank is extremely worried because if this went through, we believe that it will be extremely harmful and also ineffective. So it will defeat its purpose. It will encourage the emergence of informal lending mechanisms. And frankly, the ones that won't be getting it are the ones that are poorest.
Alipoulizwa iwapo idadi ya benki nchini ni kubwa ikilinganishwa na idadi ya watu nchini, gavana alisema la muhimu ni kuhakikisha kuwa benki zinatoa huduma ipasavyo bila ukiukaji wa sheria. Eunice Omolo, QTV.